Tunduma ni mji unaokua kwa kasi sana, na choshangaa ni kwamba ninapoona mateso yanaendelea kwa jamii, naona ni vema tukashauri kupitia media, tukashauri kupitia mitandao na maeneo mengine, kwa sababu sisi hatuna sasa nafasi, hatuna uwakilishi wowote kwenye halmashauri na ukiangalia tumebaki sasa tunaangalia wenzetu wanafanya nini. Kuna vitu ambavyo nataka nizungumze hapa, sijapendezewa navyo, na uendelee kuwafuatilia wenzetu. Umtafute mwenyekiti wa halmashauri na yeye pia angetueleza nini shida. Hivi wakati wanapokea huu mpango ambao ndio sasa tumepata sifa katika Tanzania nzima, inahusiana na swala la 24 hours. Tunduma tumepata hiyo ofa, na kwa nchi zote saizi ambazo zinaendelea wenzetu wanajaribu kuweka 24 hours. Gari inakuja saa 6 usiku, saa 7, mtu anatoka kule chini mpakani kule, anatoka kule Nyerere, anatoka chini kabisa huko Kaloleni. Lakini cha ajabu kuna baadhi ya maajenti wanakaa Mpemba kwa sababu yote ni Tunduma. Tulilalamika kuhusiana na swala stendi kwamba nyinyi hii stendi inaumiza watu. Mnapokuwa mnafanya hivi mnaleta shida, wekeni usafiri ambao mna uhakika utafanya kazi 24 hours. Mtu anatoka kule saa 7 anataka aje avushe gari hapa. Gari ya kupita usiku hakuna hata moja inayobeba watu. Lakini mazingira ambayo yanatuumiza sana, unapoambiwa clearing agent anatoka huko anakuja anavusha gari, wanavamiwa kwa sababu ulinzi ni mdogo. Ili eneo tu hapa tuna madiwani ambao wanapaswa kuzungumza na mkurugenzi ni namna gani waone hili jambo. Tuna mbunge, tunataka kuona mtu anapokuwa anashuka hapa kwenye gari yake, ana gari yake ndogo, ametoka Kongo, ametoka South Africa, ametoka Botswana, anafika hapa saa 8 usiku, gari yake inatakiwa ivuke. Akivuka kuja huku anahitaji kuona benki iko wazi, kama sio benki kuu, lakini kuna watu wa huduma ya fedha wapo wazi. Sheli anaona iwe watu wapo wamekesha, anataka apate chai, kuwe na hoteli ziko wazi. Lakini akitaka, kwa sababu stendi wamehamishia kule chini Mpemba, basi akitaka kupanda gari hapa, kishuka abiria saa 6, anataka lali kwa ajili ya kuwahi gari, sasa zinatoka saa 9, zingine saa 10 usiku. Inatakiwa atoke hapa aende kalalie Mpemba ili awahi kuona nani aweze kupanda basi. Sasa ni gari gani walizozisimamia wao kama wao? Tunao watumishi pale, wao wenzetu wana magari, wametoa utaalamu wao kwamba tufanye moja mbili ili tuweze kukusanya fedha vizuri. Lakini hivi huyu raia huyu na mgeni anayeingia hapa wamemwekea usalama gani wa kutoka hapa ili aende akapande gari saa 10 kule Mpemba? Gari ukifika hapa saa 12, wakishamaliza wanaofunga maduka hapa, wakishauza biashara, gari wakashusha raundi ya 2, saa 2 gari imeshakata, haiwezi kwenda nyingine Mpemba. Sana sana ni bajaji. Na bajaji ndio hizo ambazo unatoka unakwenda umepakia, wengine wananyang'anya fedha. Sasa ninachosikitika mimi ni kwamba ndugu yangu, wakati nazungumza haya nazungumza kwa uchungu, kwa sababu kama tuliamua kupokea kwamba ili eneo ni 24 hours, tumekubaliana kabisa tutoe huduma masaa 24. Hebu na wao basi wanapokaa kwenye maeneo yao wajaribu kujadili ya mambo ya usalama. Mkuu wa wilaya nini namfahamu, ni ndugu yangu sana. Siamini kama hizi taarifa anazijua na watu wanazopata shida, au kwa sababu wenzangu wenyewe wakipita saa 12 wakifunga wanaenda majumbani, wana magari yao, wanapita kwenye gari zao, basi hawaoni shida. Hasa ambao mtu anashuka pale saa 4 usiku au anashuka hapa custom, anaambiwa gari hapa kesho itatoka saa 10, anatakia kalale Mpemba, namna ambavyo wanapata shida usiku. Kwa hiyo tuna kila sababu tupige kelele, na mimi nadhani kuna kila sababu ya kuwauliza viongozi wana mpango gani. Yangu ni kwamba ninawashauri sana madiwani hawa, hebu wajitahidi sana sana sana, waweke mkakati wa kuhakikisha Tunduma wanaiwekea mazingira, wapitishe baadhi ya mambo ya msingi ambayo tunapata shida. Bwana, mimi nawaomba watoke hadharani wazungumze wana mpango gani juu ya mambo haya, ambaye anahitaji watu wake wawe salama, wasiibiwe, wasipate shida. Yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa watu wawili, hawaoni kama kuna shida kwenye eneo hili? Kwa hiyo nilitaka nizungumze kwanza Tunduma, mabadiliko yanahitajika sana kwenye baraza madiwani. Rai yangu hawa madiwani pamoja na viongozi wote wa vyama vingine Naomba wasijikite kushambuliana person, matatizo ya mtu. Sio leo nimezungumza kwa mfano, nazungumzia Tunduma, mtu anaacha kuja kujibu hoja, anakuja kusema ana nini huyo. Sasa huo ni ushamba na kutokujua mambo ya leadership kwenye uongozi. Umewakilisha watu, nenda kawasemee watu, kazungumze hoja za watu. Habari za kufuatilia maisha ya mtu tuyaache. Tukienda hivyo watu wetu watatuelewa na tutaleta maendeleo Tunduma. Tunataka kuona uwezo mkubwa wa fikra za watu na mawazo ya watu namna ambavyo yapo, kwa sababu mwanadamu kila mmoja ana uwezo wake. Tunataka uweke mezani ili tukaufanyie kazi ulete maendeleo. Kwa hiyo mimi rai yangu, sioni sababu za kushambuliana badala ya kwenda kujikita kwenye hoja. Kwa hiyo nimezungumza swala stendi, wenzetu wameshindwa kufanya mabadiliko. Walisema wanahamisha kule juu mapema, lakini muda unaenda mpaka dakika hii hawajaanza kujenga hiyo stendi. Kwa maana yake wamepuuza. Na sisi tunasema haina shida, tutakutana kwenye uchaguzi.